E bwana, naitwa Deogratias Shija, ninakukaribisha katika Shija TV podcast kutoka hapa Calgary, Alberta, Canada. Na leo nina surprise kubwa, ninaye mshikaji wangu ambaye kitambo sana, mara ya mwisho nilimuona Morogoro kipindi hicho akiwa ana dance. E bwana, kwanza sitaki nitupe maneno mengi, labda ujitambulishe tu washikaji wangu ambao wanakufuatilia wanaweza wakajua wewe ni nani na umetoka wapi.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Eh bwana, mimi naitwa Sadi Bongisa. Muona bwana, natokea katika muji kasoro pwani pale Morogoro. Watu wengi wananijua sio toka enzi hizo pale mjini Morogoro tulikuwa na bendi yetu inaitwa Levent Music ya mitaa ya Savoy, lakini baada ya hapo mimi kusafiri kwenda katika nchi za Ulaya, Spain, ya baadaye ndugu yangu Killer Boy ya akaendelea na bendi na kuanzisha bendi inaitwa Waluguru Original, sio?
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah. Before, kabla tujaenda kwenye safari kutoka Tanzania, maki najua umepita manchi mengi sana ndugu yangu Sadi, labda wakumbushe tu kidogo pale Morogoro, yani vile vitu vyako vile mtu akijua anajua huyu ndio Bongisa mwenyewe.
sasa mwenyewe bwana basi ndio hivyo, unajua kipindi hicho mambo ya bendi Morogoro tulikuwa tuko na jamaa wenzetu wapinzani wanaitwa Mikumi Sound Band, lakini pia ukizingatia bendi za Dar es Salaam, Twanga Pepeta na nani ya sasa.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka mimi kwa kifupi tu kipindi hicho Twanga Pepeta walikuwa wanatamba na rap yao. Sasa mimi katika bendi nilikuwa naimba pia, nilikuwa ni rapper, umeona.
Alright, okay.
Kwa hiyo kipindi hicho Twanga Pepeta walikuwa wanatamba na rap yao moja inaitwa Ulaya Ulaya, umeona kwamba kipindi walisafiri wakaenda Ulaya, kwa walivyorudi huyu ndugu yangu Msafiri Diouf yeye akaanzisha hiyo rap yake ya Ulaya Ulaya.
Ulaya Ulaya. Ehe. Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi nikamjibu, umeona bwana, nikamwambia Ulaya kitu gani weye bwana kujifagilia, mbona tuko pamoja yeye kama gesi na soda, Morogoro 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 Molo, kwani wao waliweza wana nini mpaka sisi tushindwe?
Eh. Eh. Eh.
Tuna nini? Hatuna kwenda kwenda, tuna tachi tachi, tunapiga chenga bao.
Eh, bwana asante sana. Huyu anaitwa Sadi. Bwana mshikaji wangu, safari ya kutoka nyumbani Tanzania, nchi gani ya kwanza ambayo ulifika?
Yeah. Bwana, nilifika Spain. Umeona bwana, nilikuwa niko Spain pale katika mji unaitwa Palma de Mallorca, Ibiza, umeona eh?
Okay.
Ndio hiyo sehemu ambayo nilifikia. Na nashukuru Mungu nilifika pale straight.
Aha.
Umeona bwana, nikaenda nikaanza kazi ya mambo ya construction.
Okay.
Lakini wakati niko Tanzania sijawahi kufanya hayo mambo, sijapokuwa tulikwenda chuo pale VETA, tukasomea mambo ya mechanics na vitu vyote, lakini nilipofika Spain nilipata bahati ya kuanza kazi ya construction na kweli nilimudu na maisha yakaendelea baadaye, na umeona eh.
Okay. Ehe. Eh. Eh. Okay. Okay. Baadaye uka nani? Okay, labda Spain umekaa muda gani?
Spain nimekaa 10 years, miaka 10, umeona, lakini nilikuwa napita pita nchi tofauti, umeona Holland, umeona bwana France, Swiss, umeona bwana Italy, ya tumepita pita kwa Germany kidogo pia.
10 years. Wow. Tofauti okay. Hola, okay. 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 Okay.
Yeah.
Sasa hivi uko Canada.
Ndio.
Ah, kitu gani kilikutoa Spain na kuja Canada?
Ya, bwana mimi nipo Canada kwa sababu nilipata mchumba enzi hizo, umeona ambaye sasa hivi ni mke wangu.
Ehe. Okay.
Yeye anaishi hapa Canada kwa siku nyingi, yeye yuko mix.
Okay. Okay. Okay.
Mix Mkenya, mix Tanzania. Kwa hiyo tulikutana nyumbani huko na nini tukajuana.
Ehe.
Baadaye tukawa tunaongea kwenye simu na nini na nini mpaka tukaja tukatengeneza connection ya kuwa pamoja.
All right.
So then baada ya kuwa pamoja ikabidi mimi nihame kutoka Spain nikahamia hapa Canada.
Eh bwana, nitaendelea na Sadi siku nyingine. Nilitaka tu kutoa intro kidogo, lakini next time tutapiga stori nyingi sana na mshikaji wangu, maki na mambo mengi sana tofauti kati ya nyumbani na Spain, tofauti kati ya Spain na Canada.
Yes.
Kwa hiyo tutaongea mambo mengi sana next time.
Kabisa kabisa.
Labda kwa kumalizia tu tupe kimoja cha mwisho wakati tunaondoka.
Yeah. Eh bwana, ndo kama hivyo umeona bwana, tuko hapa Canada kama mnavyoona hali ya hewa ndo hii, lakini tunashukuru Mungu, mwa tushazoea hii hali ya hewa.
Yeah.
Mzee Shija hapa ndugu yangu yeye ndo amekuja majuzi, kwa tulimkaribisha tukamwambia bwana kuna minus 40 minus 30, lakini nadhani naye ame catch up.
Yeah. Yeah. All right.
Umeona, kwa hiyo tunafurahi kama hivi tuko pamoja, umeona tuko na ndugu yetu mzee wa cameraman sio Pierre.
Okay. Yeah. Yeah.
Umeona bwana Uncle Kieleni, Pierre Rincon sio, umeona bwana.
Pierre Mbuge mwanangu. All right, all right.
Kwa hiyo tunafurahi sana.
Okay.
Umeona bwana, next time inshallah tutawapa mambo mengi zaidi katika Shija TV.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Karibuni sana na kama hivyo sio. Umeona bwana?
Yeah. Yeah.
Asanteni sana na karibuni sio.
Okay.
Toleka.